Karibuni katika channel ya Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu na mtabiri wa elimu ya nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali, na anapatikana katika Facebook. Ukiandika mtabiri wa nyota na tiba utampata, na kuna YouTube utaandika Maalim Abalhasan. Usisahau kusubscribe. Pia vile vile hotline ya namba yake kwa maswali mbalimbali utaandika 0713351781, na pia inatumia kwa WhatsApp. Usisite kuandika kupitia email maalimjumar@gmail.com. Habari za siku wapendwa, napenda kuwakumbusha na kuwaelezea haya yafuatayo ambayo ni matukio ya nyota zetu kwa mwezi mzima. Nikieleza mwezi mzima kwa hesabu za nyota, huwa inaanzia ni mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, ikiwa na maana kuanzia labda tarehe 24 na kuelekea tarehe 23 au tarehe 22 kuelekea 23 au tarehe 23 kuelekea tarehe 24. Kinyota ndio tarehe zinakuanzia. Kwa hiyo tukiwa tunaelezea kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa pili mwaka 2021 mpaka tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2021, na maana mwaka huu naelezea kama ifuatavyo. Watu wa nyota ya kondoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Mambo yako utapata pesa japo itakuwa kidogo. Mipango ya manunuzi ulionayo usisite kutekeleza japo iwe kidogo. Wataohitaji kukopa au kupewa misaada usisite kuwasaidia. Namba yako ya bahati ni namba 20, namba 42 katika kipindi hiki. Na nyota ya pili ni ng'ombe, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Kipindi hiki utasumbuliwa kwa njozi za hapa na pale, utapata safari au utakuwa hutulii sehemu moja. Uwe mwangalifu wa mambo yako. Jamaa na ndugu zako wanaohitaji misaada ni vizuri ukawasaidia. Namba ya bahati itakuwa ni namba 70. Nyota ya mapacha ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Kipindi hiki unayo nafasi ya kununua vitu kama ardhi. Pili, unaweza ukakagua makazi yako, unaweza kuhamia makazi mapya pia. Utaugua mara kwa mara na utapoteza kitu au vitu. Namba ya bahati ni namba 62. Na nyota ya kaa ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Kipindi hiki utasingiziwa jambo litalohusiana na akina dada au wapenzi upande wa wanawake. Ni vizuri ukafanya mazoezi ya mwili na utapata zawadi nyingi, hasa katika mavazi. Utapata taarifa za kukufurahisha. Namba ya bahati ni namba 45. Nyota ya Simba na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Kipindi hiki utaibiwa vitu vyako na utaugua pia. Utapata kesi za mara kwa mara au mashauri mbalimbali. Waliomo katika ndoa uchumba, muwe makini zaidi, kwa kuwa kuachana au kuachwa au kuacha itajitokeza. Namba ya bahati ni namba 55. Nyota ya mashuke na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Kipindi hiki wanaokudai walipe na utaitwa au utapata mialiko ya mara kwa mara. Malengo yako ni wakati mwafaka kuyatekeleza na utaharibikiwa zaidi. Namba ya bahati ni namba 20. Nyota ya mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kipindi hiki utapokea taarifa za misiba mara kwa mara. Ahadi zako hazitotimia. Wanaokudai ni vizuri ukawalipa japo kidogo kidogo. Utaharibikiwa zaidi mambo yako. Namba ya bahati ni namba 75. Nyota ya nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hiki utasikizwa zaidi mambo yako japo ni kidogo. Wanaokudai ni vizuri ukalipa, maana uwezi ukakaa kimya, ni vizuri ukawalipa hata kidogo kidogo. Utafanikiwa safari za mbali. Namba za bahati ni namba 100.
Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Kipindi hiki wazazi au walezi watakushughulisha zaidi kutokana na mambo yao, ima kiafya au katika shughuli zao. Utakutana na watu muhimu zaidi, utapata kesi au mashauri zaidi. Namba ya bahati ni namba 110. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kipindi hiki utapata misaada zaidi, utapata mialiko, utasaidiwa mara kwa mara. Fuatilia mipango ya kuongeza kipato na uwe makini zaidi. Namba ya bahati ni namba 30. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Kipindi hiki mambo yatakuharibikia kila jambo na utaugua, pia utapata huzuni zaidi. Namba ya bahati ni namba 22. Nyota ya mwisho ni nyota ya samaki, ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Kipindi hiki unayo nafasi ya kuoa au kuolewa au kuchumbia au kuchumbiwa, na ni vizuri ukakubali au ukatekeleza. Kwa wale wanaochumbiwa wakakubali kuchumbiwa, na wale wanaochumbia basi watekeleze hiyo uchumba. Na unayo nafasi ya kuanzisha shughuli mpya na utafanikiwa ikiwa huna mikosi. Na ninashauri usikose kupima afya yako kipindi hiki. Namba ya bahati ni namba 50. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtaalamu wenu naitwa Maalim Abalhasan Jumar, ni mtaalamu wa elimu ya nyota na elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.